Sisi kama wanasimba niseme tu tumepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa za kifo cha mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ndugu yetu Hans Poppe, Zacharia Hans Poppe. Tunajisikia kwanza tumeingiwa na ubaridi kwa asilimia nyingi sana, kwa maana ya kwamba Zacharia Hans Poppe kama unavyofahamu alikuwa ni mtu hodari, akiamua kugeuza kulia kuwe kushoto, kazi yake ilikuwa ndo hiyo. Kwa hiyo tuseme sisi kama wanasimba tumepoteza mtu mahiri, mtu muhimu, na ni mtu ambaye kiukweli ni mtu wa muhimu sana ndani ya Simba.
Wakina Hans Poppe ambao tumekuwa nao na ujirani mwema kutoka kwa wazee wetu, tumekuwa nao pamoja. Ni kweli ni masikitiko makubwa sana kusikia kufariki kwa Zakaria, ambao ni pigo kubwa kwa familia na majirani pia. Ni mtu mmoja muhimu sana alikuwa katika kaya yao. Ni pigo kwa wanasimba pia, kwa sababu kama Simba alikuwa anaisaidia, alikuwa ni mjumbe wa bodi na masuala ya kusajili wachezaji. Pigo ni kweli, tumeumbiwa kifo katika dunia hii, tumekuja na iko siku lazima tutaondoka, kwa sababu hapo mwezi uliopita alikuwa anapigwa kufiwa na mtoto wa mdogo wao ambao akiwa kama baba mkubwa, na yeye leo ameondoka. Ni pigo kubwa lingine kwa wanafamilia. Pia tunatuma salamu za rambirambi kwa wanaukoo wote wa Hans Poppe na kwa wanachama wa Simba na Simba kwa ujumla.
Zacharia Hans Poppe ni pigo kubwa sana kwanza kwa Wanairinga, afu pili na wadau wote wa michezo, kwa sababu alikuwa ni mdau mkubwa sana wa michezo. Ni mtu ambaye wakati Lipuli ipo alikuwa anatusaidia sana kwenye timu yetu ya Lipuli na michezo mbalimbali hapa Iringa. Aliwahi kutusaidia gari ya zimamoto ile, alikuwa na mkono wake. Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye alikuwa anapenda sana nyumbani kwake Iringa. Kwa kweli ni pigo kubwa.
Kifo cha Hans Poppe Zakaria kama mwana Simba, ninaiombea familia yake kwa wakati mgumu, wawe wavumilivu. Ila sisi wana Simba tumepata masikitiko makubwa kumpoteza.
Kwa sababu hata juzi kati amepita hapa, amekuja kuniungisha hadi matunda haya mafenesi kama vikopo viwili vitatu hivi kupelekea watoto zake, lakini leo hii naamka nakuja mjini napata stori kama hiyo, kweli sijaamini kweli kifo chake kinasikitisha sana.
Tutamkumbuka kwa mambo mengi. Kwa Simba alipo kuanzia alipo sisi tumekuta Simba, yeye yupo ndani ya Simba na mpaka dakika hii amefariki, tunasema alikuwa kwenye mikononi mwa Simba.
Matola kwenye timu yetu ya Lipuli na ilikuja vizuri, lakini tu mambo ya pale na pale ndio timu ikashuka, lakini pia akawekeza sana Iringa. Kuna majengo hapa, kuna gorofa lake hapa alikuwa bado linamaliziwa, lakini watu walishaanza kulitumia, na pia alikuwa msaada sana kwetu Iringa.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa tawi la Simba katika manispaa ya Iringa, Haruni Kihongole, amewataka mashabiki wa Simba kujitokeza kwa wingi ili kuweza kumsindikiza kiongozi huyo katika nyumba yake ya milele.
Kwenye maandalizi ya kuhakikisha sisi kama wanasimba ndani ya Iringa tunashiriki vizuri na tunashiriki kama wanasimba na kuhakikisha kwamba mwenzetu tunaenda kumuhifadhi. Lakini pia niwaambie tu mashabiki wa Iringa, pale utakapopata taarifa, kwa sababu inaonekana kwamba Jumatano msiba ndio utafika Iringa. Kwa hiyo baba, mama yake pamoja na watoto wake wamezikwa Iringa hapo Makanyagio. Kwa kimsingi niseme tu kwamba sasa hivi tupo kwenye maandalizi ya kuhakikisha sisi kama wanasimba ndani ya Iringa tunashiriki vizuri na tunashiriki kama wanasimba na kuhakikisha kwamba mwenzetu tunaenda kumuhifadhi. Lakini pia niwaambie tu mashabiki wa Iringa, pale utakapopata taarifa, kwa sababu inaonekana kwamba Jumatano msiba ndio utafika Iringa.